Anazindua kiwanda cha gesi ya LPG cha Taifa Gas katika bandari ya Mombasa hii leo, katika kile kinaonekana kama ni mojawapo ya hatua za kuimarisha uwekezaji katika sekta hiyo ili kupunguza gharama ya bidhaa hiyo nchini. Na ujenzi wa kiwanda cha kampuni hiyo ya Taifa Gas unatarajiwa kukamilika baada ya muda wa mwaka mmoja na kuanza kuzalisha gesi. Lakini mbali na kuimarisha uwekezaji wa biashara katika sekta hiyo, uzinduzi una vigezo vya kisiasa pia.
Kubisha hodi kwa kampuni ya Taifa Gas humu nchini kunatarajiwa kuleta afueni kwa Wakenya, kwani kuna matumaini kwamba gesi itakuwa nafuu hivi karibuni. Kampuni hiyo yenye asili ya Tanzania inapania kuwekeza dola milioni 130 za Marekani katika ujenzi wa kituo cha kuagizia bidhaa hiyo ambacho kitakuwa cha kwanza ndani ya mradi wa eneo maalum ya uwekezaji Mombasa, yani Special Economic Zone.
What we want our gas is really to be used to the local mwananchi, as you're saying, affordably, because a lot of people now, they are not using gas because it is expensive.
Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi ujenzi wa kiwanda hicho eneo la Dongo Kundu. Kiwanda hicho kinaaminika kuwa kikubwa zaidi ya kile kilichoko nchi jirani ya Tanzania, kwani kutakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 30,000 za gesi ya LPG ndani ya ekari 30 za ardhi. Kwa mujibu wa serikali, kuruhusiwa kwa kampuni hiyo ya Taifa Gas kumetokana na lengo la serikali kupunguza ukiritimba wa kampuni moja katika sekta hiyo hapa nchini.
I think 75% of LPG into this country is only brought by one supplier, and we seriously need to with the climate change issue, we think the easiest route to reducing pollution is use of gas, because it's got lesser emissions than paraffin or the biomass that we burn in our homes, in our rural homes.
We've had enough stakeholder engagement where the locals have also been involved in a big, big way. We've had the National Land Commission doing their job, we've had the local leaders doing their job, we've been involved as a company. We are quite sure and confident that all other stages have been followed, and really there is no complaint about our existence or our coming to the ground.
Kampuni hiyo ya Taifa Gas inayomilikiwa na bwenyenye bilionea kutoka Tanzania Rostam Aziz inasema kwamba imekuwa ikisubiri leseni ya serikali tangu mwaka 2017, huku ikidai ni afueni, kwani serikali ya Kenya iliwachachawiza kwa muda, na sasa mataifa ya Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia na hata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanatarajiwa kunufaika na uwekezaji huu mbali na Kenya.
Kenya is geographically well placed to do investment, and of course there is also a very conducive environment for people to do environment, and I think that's why Taifa is here. What are the benefits of this project to Kenyans? With this investment, of course, we are planning to bring in a lot of revenue, a lot of foreign currency through the export business.
There's going to be serious competition in a short while, and what we'll then be working on is to bring LPG under an open tender system. Once we subject competition on how it comes in the country, we are also able to do the price build-up and we can regulate. We think LPG should be selling even for half price what it is selling today.
Ndani ya mpango mzima wa eneo la uwekezaji spesheli Mombasa, kutakuwa na viwanda vingine vya kushughulikia sekta mbalimbali kama vile kawi, kilimo, uchukuzi, afya na uhifadhi wa mashehena miongoni mwa mengine, huku gati jipya likitarajiwa kujengwa kusaidia katika uagizaji na hata usafirishaji wa mizigo bandarini Mombasa.
Hii mradi italeta dunia yote hapa hapa kwenu, na hawatakuja bure, watakuja na hela. Nimesikia nikiambiwa kwamba hapa kuna shida ya ajira. Si kuna shida ya ajira? Hii mradi ndio itatatua shida ya ajira hapa katika Mombasa County na mpaka Kwale County. Na msisahau jamani, watu wa kwetu pia. Naomba tu nikuwasihi kunyenyekea tu. Mungu akiwabariki mkumbuke wengine, sawa sawa, ambao hatabarikiwa. Kwetu hatuna bahari, tunaoga ile maji kubwa tushaona ni maji ya karai.
Kenya huagiza gesi ya LPG kutoka nje tangu uzalishaji uliokuwa ukiendelea katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Mombasa. Kiwanda hicho kilikuwa kikizalisha nusu ya gesi iliyohitajika Kenya na kilifungwa mwaka 2013 kwa madhumuni ya kufanyiwa ukarabati. Hata hivyo, kampuni ya umma ya National Oil ilidhibiti soko kubwa la LPG tangu kuzinduliwa kwa gesi yake mwaka 2008. Aidha, kampuni ya Spectre Kenya inayomilikiwa na familia ya Jaramogi Oginga Odinga, babake Raila Odinga anayekinzana na serikali, ina hisa nyingi katika sekta hiyo ya gesi. Eneo spesheli la uwekezaji Dongo Kundu linatarajiwa kubadilisha sura ya Mombasa katika miaka michache ijayo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.